Bwana wewe waweza, Bwana wewe Bwana.
Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, nikukaribisha katika kipindi chetu cha The Gospel On Time, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Kwa neema ya Mungu namshukuru sana Mungu, leo tumefika hapa Dar es Salaam Mbagala EAGT, ambapo dada yetu Neema alikuwa anafanya event yake ya kuwategemeza wajane na yatima. Kuna mambo mbalimbali ambayo yamefanyika, utakwenda kujionea tukio moja baada ya jingine. Karibu sana.
Naomba wale mama zangu tuliokuwa wote wiki iliyoisha, naomba mpite hapa mbele. Hautambui au moyo wako hautambui juu ya yatima na wajane, maana yake ni kwamba bado ibada yako haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, vipo vitu vichache tu ambavyo Mungu ametuwezesha kwa ajili ya kuwa support au kuwawezesha mama zetu pamoja na wadogo zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho naweza nikasema, unajua tunapozungumzia mjane ni mtu ambaye tayari alikuwa na mume akafiwa, si ndio? Tunapozungumzia yatima ni mtoto ambaye alizaliwa kama watoto wako walivyozaliwa, wazazi wake wakafariki na sasa wanaishi bila kuwa na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Tusijidanganye. Unajua, tunapokuwa tunapumua huwa tuna au tunapokuwa tunawekeza au wazazi wanapokuwa wanawekeza kwa ajili ya watoto, huwa tunafikiri kwamba vile vitu vyote wanavyowekeza ni mali za watoto, wasijue kwamba kuna wakati ambapo wanaweza wakaondoka duniani, hata ule uwekezaji wao wote waliofanya usifae kitu kwa wale watoto wao. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha msingi sana, tunapofanya hivi, maana yake tunaweka hazina. Kuna wakati kama ni baba au kama ni mama, unaweza utaondoka duniani, utaacha watoto. Kwa ile mbegu unayoipanda leo itakuja kufanya kazi wakati ambao wewe hautakuwepo duniani. Kuna kitu niliongea Jumapili iliyoisha. Hebu jaribu kuwaza wewe baba au mama, namna unapoishi na ndugu zako. Yaani kama ni mama, angalia shemeji zako, angalia ndugu zako, namna wanavyowachukulia watoto wako, alafu waza pale ambapo utakuwa haupo duniani. Au kama ni baba, angalia kaka zako, wadogo zako, jinsi wanavyowachukulia watoto wako, alafu fikiria pale ambapo hautakuwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna uwezo mkubwa wa kufanya vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna uwezo mkubwa wa kufanya vitu vikubwa, lakini kwa huu udogo wetu naomba mtupokee kama tulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tungetamani tufanye zaidi ya hapa.
Bwana wewe waweza, Bwana.